Ukaachwa.
Mimi nilioa.
Ukaachwa.
Nataka nikupe tu njia ambazo sasa nilizofanya.
Ndio nasema ukimalizia ni mimi nilioa nikaachwa, afu natambia ulioaje?
Akaachwa na nani?
Flora.
Mimi nilioa, yule ni mke wangu.
Nikaachwa na Flora.
Mmeshaachana, si ndio?
Kaka mwacha.
Kamwambie akuonyeshe talaka ya kuachana.
We bichi baba, Flora bado uko naye? Flora unakula Flora?
Nani?
Waishaachana.
Nani?
Flora.
Kwani ndoa, unajua ndoa?
Flora sikasha move on sasa hivi.
Mimi na neno kwani na yeye?
Si ndio sema mimi nishangaa kwa sema eti Flora
Mimi yeye nishampa ruksa.
ye Flora alimwambia
Tena anasema yani wewe yani hata upigi simu kuwajulia hali watoto.
Flora alifunga mlango hivi.
Yeye yuko huru. Yeye yuko huru na maisha yake, mimi na maisha yangu. Mimi ndio mruhusu.
Lakini watoto wajulia hali. Okay.
Watoto ni wa nani?
Wenu.
Si wa kwangu mimi. Yeye ndiye anawalipia ada. Sinalipa mimi.
Okay.
Sasa nihangaike kuhusu nini?
Mbona alisema yani wewe yani haunani kabisa ushirikiane naye kwa chochote?
Mimi ndio ichi baba bana. Mimi nimeoa harusi yangu, nataka nikwambie tu sikumchangisha mtu hata mmoja.
Na akakuacha.
Niliandaa fungu langu.
Hapo ndo wanawake hapo.
Mimi niliandaa fungu langu.
Yaani umeona alivyoa, hajachangia, hajamchangisha mtu hata mmoja.
Hata huyu.
Na mwanamke kaja kumwacha. Mimi hapo ndo nashindwa kuelewa wanawake.
Mimi yeye hajaniacha wala mimi sijamuacha. Ila kuna process za dini na process za ndoa lazima uzifate kisheria. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, nafuata sheria, nasimamia misingi ya dini yangu.
Kabisa. Hapo nimekuunga mkono.
Kwa hiyo kuna jambo ambalo yeye alijikua kupitia misingi ya dini yangu, mimi haisui.
Alitoka nje.
Hakutoka nje. Yeye anajua alikosea kitu gani. Kwa hiyo mimi dini yangu hainiruhusu.
Alienda kinyume na maadili.
Hatuko pamoja.
Na kidini, Sudi kidini, mwanamke akizini nje ya mwanaume wake, yani pale uko automatic uko ndoa imevunjika.
Je, automatic ndoa imevunjika.
Yeye hakuzini.
Kidini.
Yeye.
Sheria ya dini, akizini nje mwanamke
Yeye
Na yani hiyo
imevunjika ndoa.
ya kufanya hivyo.
dhambi hiyo moja tu ndo ambayo inaweza ikavunja ndoa kwa mwanamke, si ndio?
Tumesema mimi ni mama watoto wangu. Mimi ni watoto wangu, tuna watoto naye wawili.
Hauwezi ndio kusema ni tumekuelewa, simamia kwenye hukumu ya kwenye
Kiutu uzima ameongea.
Kwenye hukumu sio huko.
hukumu utu uzima. Kwenye hukumu ukizini nje.
Sio huko.
Wewe usiseme wewe hapana hakufanya hivyo.
Kule hakunikosea.
Hakukosea kule. Ila kisheria
Yani jambo pekee ambalo linaweza likavunja ndoa kwa upande wa mwanamke ni
ni kuzini nje.
Sio hilo sasa.
kuzini nje.
Na sio wewe yule hajafanya, sio hilo.
Kwa upande wa mwanaume ukimuita mama mwanamke ndo inavunjika, si ndio?
Ndio hajafanya. Flora hajafanya, ila sisi tumetoa kwa sheria.
Kiislamu yule hiyo shida hana.
Flora hajafanya, ana. Ila mwanamke akizini nje ndoa imevunjika.
Ndoa imekufa. Mwanamke mke wako uruhusi kumsema vibaya kwa sababu tuna watoto.
Ndio.
Ila nakupeleka kwenye sheria ya dini.
Ya leo kidogo tu tunairuhusu
Sheria ya dini ipo hivi. Alikuwa Mkristo akabadili dini kuwa Muislamu.
kumfuata Hamisi.
Akamfuata Hamisi, akapewa jina anaitwa Hadija. Baadaye huyo Hadija akarudi kanisani bila ruksa ya Bwana Hamisi. Kisheria ya dini ndoa haipo.
Flora alifunga mlango hivi.
Yeye yuko huru. Yeye yuko huru na maisha yake, mimi na maisha yangu. Mimi ndio mruhusu.
Lakini watoto wajulia hali. Okay.
Watoto ni wa nani?
Wenu.
Si wa kwangu mimi. Yeye ndiye anawalipia ada. Sinalipa mimi.
Okay.
Sasa nihangaike kuhusu nini?
Mbona alisema yani wewe yani haunani kabisa ushirikiane naye kwa chochote?
Mimi ndio ichi baba bana. Mimi nimeoa harusi yangu, nataka nikwambie tu sikumchangisha mtu hata mmoja.
Na akakuacha.
Niliandaa fungu langu.
Hapo ndo wanawake hapo.
Mimi niliandaa fungu langu.
Yaani umeona alivyoa, hajachangia, hajamchangisha mtu hata mmoja.
Hata huyu.
Na mwanamke kaja kumwacha. Mimi hapo ndo nashindwa kuelewa wanawake.
Mimi yeye hajaniacha wala mimi sijamuacha. Ila kuna process za dini na process za ndoa lazima uzifate kisheria. Mimi ni mtoto wa Kiislamu, nafuata sheria, nasimamia misingi ya dini yangu.
Kabisa. Hapo nimekuunga mkono.
Kwa hiyo kuna jambo ambalo yeye alijikua kupitia misingi ya dini yangu, mimi haisui.
Alitoka nje.
Hakutoka nje. Yeye anajua alikosea kitu gani. Kwa hiyo mimi dini yangu hainiruhusu.
Alienda kinyume na maadili.
Hatuko pamoja.
Na kidini, Sudi kidini, mwanamke akizini nje ya mwanaume wake, yani pale uko automatic uko ndoa imevunjika.
Je, automatic ndoa imevunjika.
Yeye hakuzini.
Kidini.
Yeye.
Sheria ya dini, akizini nje mwanamke
Yeye
Na yani hiyo
imevunjika ndoa.
ya kufanya hivyo.
dhambi hiyo moja tu ndo ambayo inaweza ikavunja ndoa kwa mwanamke, si ndio?
Tumesema mimi ni mama watoto wangu. Mimi ni watoto wangu, tuna watoto naye wawili.
Hauwezi ndio kusema ni tumekuelewa, simamia kwenye hukumu ya kwenye
Kiutu uzima
Kwenye
hukumu utu uzima.
ameongea.
hukumu sio huko.
Kwenye hukumu ukizini nje.
Sio huko.
Wewe usiseme wewe hapana hakufanya hivyo.
Kule hakunikosea.
Hakukosea kule. Ila kisheria
Yani jambo pekee ambalo linaweza likavunja ndoa kwa upande wa mwanamke
ni kuzini
Sio hilo sasa.
ni kuzini nje. Kwa upande wa mwanaume ukimuita mama mwanamke ndo inavunjika, si ndio?
Na sio wewe yule hajafanya, sio hilo. Ndio hajafanya. Flora hajafanya, ila sisi tumetoa kwa sheria.
Kiislamu yule hiyo shida hana.
Flora hajafanya, ana. Ila mwanamke akizini nje ndoa imevunjika.
Ndoa imekufa. Mwanamke mke wako uruhusi kumsema vibaya kwa sababu tuna watoto.
Ndio.
Ila nakupeleka kwenye sheria ya dini.
Ya leo kidogo tu tunairuhusu
Sheria ya dini ipo hivi.
Alikuwa Mkristo, akabadili dini kuwa Muislamu, akamfuata Hamisi, akapewa jina anaitwa Hadija.
Kumfuata Hamisi.
Baadaye huyo Hadija akarudi kanisani bila ruksa ya bwana Hamisi. Kisheria ya dini ndoa haipo.